Hamasisha watu mjiandikishe. Daftari litakapokuja, hakikisheni mnajiandikisha kwa wingi kwa maslahi mapana ya nchi yenu na kutumia fursa na haki yenu ya kikatiba kuchagua viongozi kwenye ngazi za vijiji. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Kwa baba, mama, kijana wa kike, kijana wa kiume, nendeni mkajiandikishe kwa wingi, na muda utakapofika wataomba wengi nafasi na vitashiriki vyama vingi kwenye uchaguzi. Vyote tunavipenda, vyote tunavijali, ila kwa maslahi mapana ya ustahimilivu na uendelevu wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipeni heshima Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Kwa muda ukifika, kiheshimisheni Chama cha Mapinduzi. Diwani ameongea vizuri hapa. Diwani oye! Diwani amezungumza mambo mengi hapa ya msingi na ya maana ambayo yamefanyika kwenye kata hii. Lakini wapo watu ambao wanabeza, hatukatazi. Mimi nimesema vyama vipo vingi, wagombea watakuwa wengi, na wagombea wote sisi tunawapenda kwa sababu ni Watanzania wenzetu. Vyama vyote sisi tunavipenda mno kwa sababu vinaendeshwa na Watanzania wenzetu na tunaishi nao, wengine ndugu zetu, tunacheka nao, lakini kwa maslahi mapana ya taifa letu, chama pekee, chama bora, chama imara, chenye sera nzuri ni Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Viva vijana, viva!
Viva!
Niliona niyaseme haya. Lakini jambo la pili, kwa viongozi wanaopewa dhamana na chama hiki, Chama cha Mapinduzi, tunao wenye viti wa vijiji, si ndio? Tunao madiwani, si ndio? Tunaye mbunge, si ndio? Na wengine wote ambao wako kwa niaba ya serikali, wajue wanafanya kazi kwa dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio kiliwapa ridhaa. Diwani yupo, hakujiweka mwenyewe, amedhaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Akilinga na udiwani wake, chama kinachukua, kinampa mwingine, si ndio? Chama kikitoa maelekezo, tafadhali sana nyinyi tuliowapa dhamana yatekelezeni. CCM oye! Sasa nilikuwa na pamba, ngoja nipambanue kidogo. Sasa mimi nitoe salamu. Tunamsifia Mama Samia hapa, si ndio? Mama anafanya kazi nzuri tu. Mama hana shida, hana mbambamba. Piga makofi kwa Samia. Mnataka mjue kwa nini nasema hana shida? Mama wakati anaingia, si alikuta elimu imeishia kidato cha 4? Si ameongeza mpaka kidato cha 6? Watoto wanasoma bure. Mpigieni makofi. Mama amejenga vituo vya afya. Mimi natolea mfano kwenye eneo letu Mbeya vijijini, kila kata ina kituo cha afya. Makofi kwa Mama Samia. Mama amejenga vyumba vipya vya madarasa pamoja na thamani zake kupitia fedha za COVID na miradi mbalimbali ya elimu ikiwemo ukarabati jimbo zima la Mbeya vijijini. Piga makofi kwa Samia. Mama, yani nikiongea mambo yako mengi, lakini kwa ujumla nilikuwa napitia makablasha karibia bilioni 400 za miradi yote ya elimu, ya afya, kilimo na nini, yote imemwagwa Mbeya vijijini. Samia oye! Mama Samia oye! Sasa nyinyi wengine mnaochaguliwa mnasahau wajibu wenu, na sisi tuna wajibu wa kuwakumbusha. Haiwezekani kiongozi umechaguliwa unataja kazi za Samia tu. Mama ameleta nchi kwangu, mama kaleta nchi kwangu.
Umefanya nini kwenye nafasi tuliyokupa? CCM oye! Unataja barabara umejenga wewe? Unataja madarasa umejenga wewe? Unataja madaraja umejenga wewe? Tunataka viongozi wenye maono na creativity kuelekea uchaguzi unaofuata. Tunataka mkichagua mwenyekiti wa kijiji afikirie fursa zilizopo kwenye kijiji chake. Wakina mama watanufaikeje? Vijana watanufaikeje? Mwenyekiti wa kijiji ana eneo la shamba, umewahi wapa hata vijana wajitolee wakalima? Sasa hivi ajira ni changamoto, wewe hutufai. Haiwezekani muda wote tu mama kafanya hili, mama wewe umefanya nini? Haiwezekani. CCM oye! Nawaambia ukweli na mnipigie makofi. Si ndio wazee? Barabara anajenga Samia, si ndio? Zahanati anajenga Samia, si ndio? Si ndio? Madaraja anajenga Samia, si ndio? Kupitia TARURA. Barabara za lami anajenga Samia kupitia TANROADS, si ndio? Wewe diwani umefanya nini? Mwenyekiti wa kijiji umefanya nini? Mbunge umefanya nini? Chaguzi zijazo lazima tujifunze kueleza na sisi tumewafanyia nini wananchi. Na nimelisema hadharani. Nilisema hadharani. Nyinyi mnajua, sitaki kusema. Wako viongozi wanatumia akili zao, wanawezesha vijana mikopo, wanawapa vijana pikipiki, wanawapa vijana mitaji ya kulima mashamba. Nyinyi mmefanya? Alafu mnakuja vijana, mama anaupiga mwingi, tumuunge mkono mama. Ni kweli Mbeya vijijini mama atapata kura zote na vijana tutazunguka wote, tutamtafutia Samia chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, kura zake Samia haitapungua hata hii. Lakini nyinyi wengine mpaka mtueleze mmefanya nini kwa nafasi zenu. Kama msipotueleza, tutawaonesheni sisi aina gani ya watu tunaowataka sasa hivi. Hilo liko wazi kabisa. CCM oye! Huwezi ukawa unataja tu kazi za mwenzako, wewe nawe taja za kwako. Sema mimi diwani bwana, hapa nimetafuta fursa, nilitenga shamba kwenye kata yangu nikawapa vijana wanalima wananufaika. Tunapiga makofi hapo vipi? Mimi diwani nilipambana nikawaita wakina mama. Sasa hivi wakina mama ntilie tunaanza na mpango wa kuwapa 50,000 50,000 walau wakuze mitaji. Tunakupigia makofi. Hapa ukumbuke barabara zipo, zahanati zipo, maji yapo na hayakuhusu kwa sababu yanafanywa na serikali. CCM oye! Piga makofi, nimewambia ukweli. Nayazungumza haya kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wilaya. Msije mkasema mwenyekiti amekuja Swaya ameanza kumsema diwani. Mimi nazungumzia jimbo lote, kata, popote walipo, message wafikie.
Amina.
Kama watakuwa wanamtaja tu Samia tu, Samia amefanya hili, Samia kafanya hili, Samia kafanya, wewe umefanya nini? Umefanya nini? CCM oye! Mimi pamoja na jeshi la umoja wa vijana tutazunguka nyumba kwa nyumba, mti kwa mti, shamba kwa shamba, mto kwa mto, mlima kwa mlima, uvungu kwa uvungu, kutafuta kura za Samia. Lakini nyinyi wengine mpaka mtuambie mna mpango gani na vijana ndio tutafanya kazi hiyo. CCM oye! CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Hiyo ni wanachombeza kidogo.